Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunarejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukran atupaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Bali sio mwingine ni Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenyu TALEMUWA BUZA. Leo hii hapa nimewaletea funzo na nimewaletea somo ambao itawasaidia baadhi ya watu wengi ambao wameniuliza, je, mafuta ya mapenzi, mafuta ya biashara, mafuta ya mvuto. Leo hii hapa nimeleta mafuta ambao inaweza tumika mara tatu. Mara ya kwanza inaweza tumika kwa njia ya kimapenzi, mara ya pili inaweza tumika kwa njia ya biashara, mara ya tatu inaweza tumika kwa njia ya mvuto. Hii mafuta inaye mvuto wa hali ya juu ya kimapenzi, inayo mvuto wa hali ya juu ya biashara. Utaitumia kwa kujipaka mwilini asubuhi, kama ni mwanabiashara ukielekea biasharani, kama ni mtu ambao unahitaji mchumba au unahitaji mpenzi, unaweza itumia pia kwa kuipaka mkononi na kwa kumgusa, pia itakuwa na mvuto kiasi kama hicho. Kama mtu ambao unataka kupandisha nyota yako, pia kuna dawa ya kupandisha nyota ambayo utatumia kwa kukoga, alafu tumie mafuta kwa kupaka, kwa kutoka unyaoni ukipandisha juu ndio itamaanisha unapandisha nyota. Mtazamaji wangu, ukiwa mgeni kwa hii channel na kuomba subscribe, utafinya alama ya kengele ambayo itatokea hapo nyekundu. Share kwa watu wengine ili pia wapate elimu na wajitibu wakiwa nyumbani. Weka comment kama tiba itakuwa imekusaidia. Kama unaweza kuhitaji dawa hizi, unaweza kunifuata kwa namba zangu za YouTube, nambari ambazo nimeandika hapo chini, pia zipo kwenye WhatsApp. Upo ndani ya Afrika, nje ya Afrika, dawa inaweza kufikia. Mahali popote upo, tunaweza kutumanishia dawa na tukulekeze jinsi ya kutumia. Usije ukatapeliwa mafuta ambao ipo katika ofisi zetu za Dr. TALEMUWA BUZA, zinaye picha kama hiki hapa. Mwishowe huku kunaye picha kama hii hapa. Mtu asije akakutapeli na ile ambacho sio mafuta halali kutoka kwenye ofisi za Dr. TALEMUWA BUZA. Mafuta hizi saizi zipo ofisi zote. Ukihitaji, wasiliana na sisi kwa namba zetu za simu zenye zipo hapo chini na usaidizi utapata. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube. Usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata mada zangu nikitia kwenye YouTube.